Yes, of course bana, mambo vipi mtazamaji wa Hospo TV? Mimi natumai niko poa kinoma noma, unaenjoy siku yako by the way popote bado ulipo. Asante kwa kuichagua Hospo TV kwa sababu umechagua sehemu pekee kabisa ya kuweza kuzipata taarifa zote za kiburudani kutoka nchini Tanzania, kutoka Bongo. Yeah bana, Wanyamwezi wanakuambia kwamba kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, make sure kwamba una join na sisi, unakuwa familia, tuweze kufanya kitu fanye kuweza kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi na kuendelea kuziokota kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi we are number one so of entertainment. Yo bana, e bana, teknolojia imezidi kuharibu sana washikaji zetu ambao wamekuwa wakikua sasa hivi, watoto 2000 bana, teknolojia imezidi kuharibu sana, ukizungumzia mitandao kama Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat na kwingineko kote ambapo kumehusisha teknolojia, kumehusisha watoto kuweza kutazama huko. Hii issue bana na dedicate kwa mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah. Bana, ameshangaza sana dunia, amewashangaza washikaji, amewashangaza mashabiki zake kwa kitu ambacho amekifanya kwa siku za hivi karibuni. Ikumbuke kwamba Tiffah anaishi na Zari the Boss Lady pale South Africa, lakini amekuwa akitumia sana na amekuwa huru sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi ambacho watu wameanza kushtuka, nini ambacho anakifanya mtoto bana. Of course bana, wiki ambayo hii ilianza wiki hii, Tiffah bana amemposti mtu kwenye peji yake ya Snapchat, kitu ambacho watu wameshangazwa kwamba Tiffah tayari ana mtu, mbona kama jimbo limewahi kuchukuliwa mapema hivi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii bana, amekuwa akitumia sana Instagram na amekuwa akitumia sana mitandao mingine kama WhatsApp na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na washikaji zake tofauti tofauti. Amekuwa akitumia Snapchat. Sasa bwana, wiki hii hapa Zari the Boss Lady aliamua kumnyang'anya simu na kuweza kuto kumpatia kitu ambacho sasa Tiffah aliona kama ni adhabu kubwa kinoma noma. Sio kwamba mastaa bwana na watoto wa watu maarufu na vitu kama hivyo wamekuwa wakiamini sana kwenye simu. Kwa hiyo maisha yao wao wapo na umri mdogo, lakini wanatumia Instagram, wana accounts na followers wengi na vitu kama hivyo. Sasa Zari the Boss Lady bana alimnyang'anya simu Tiffah Dangote. Sasa kitu ambacho Tiffah alichokifanya yeye bana, akazila kula msosi, akazila kabisa kwenda shule na kujifungia ndani, hataki kuongea na mtu yoyote. Zari akaona mbona kama inakuwa noma, akampigia Diamond Platnumz kumwambia bwana, wewe mzee, mbona kama dogo kazingua huku bana, hayuko fair, hayuko kawaida. Yani kazila kula msosi, kazila kabisa kuongea na mtu yoyote, lakini pia hataki hata kwenda shule kwa sababu tu simu yake imeweza kuchukuliwa. Ni kwamba Zari alishtuka, mbona kama udogo sana kuelekea mitandao ya kijamii inaenda kumwasiri, inaenda kumfanya awe tofauti tofauti. Sasa baada ya hapo Simba la Masimba Dangote Platnumz akaibuka akasema kwamba unaweza ukampatia simu yake aendelee kutumia, lakini baadhi ya mitandao ya kijamii make sure kwamba haipatikani kwenye simu yake, kwa maana ya kwamba Instagram akimaanisha WhatsApp lakini amaanisha pia TikTok, lakini pia Instagram na Snapchat isiweze kuonekana kwenye simu yake, yani ibakie sehemu ya kuwasiliana tu normal, yani asihusishe kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu uhuru ambao anaupata kwenye mitandao ya kijamii ni kama unamuharibu sana mtoto huyu Tiffah kutokea pale South Africa. Sio bana. Sasa baada tu ya kuruhusiwa kuweza kupata simu yake na kuweza kutumia, mambo yakawa yamebadilika na story ikawa kubwa zaidi, akaamua kumdondosha sasa tuseme mpenzi wake au mshikaji wake, rafiki yake kwenye peji yake ya Snapchat. Ni kama ile posti imeweza kuwashtua watu wengi, mbona kama mapema hivi dogo ameanza kujihusisha na mitandao ya kijamii na ameanza kuwa na mpenzi, ameanza kuwa na mahusiano na vitu kama hivyo hapo. Hili jambo watu wengi wametoa maoni tofauti tofauti sana. Watu wengi wametoa maoni kutokana na uwepo wa tabia ya baba yake pia Diamond Platnumz. Wengi wameamini kwamba anafuata njia mtoto wa nyoka ni nyoka. The way ambavyo Diamond Platnumz maisha yake amekuwa akiishi, kujiachia, kuwa na watu wengi, kuwa na watu wengi kinoma noma kwenye mahusiano yake ambao amewahi kudate nao, ndio kitu ambacho watu wanaona kama ni vyale yale tu, kwa sababu Tiffah anapita njia za mzee wake. Sasa maswali ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiyo picha ambayo alidrop kwenye peji yake ya Snapchat. Je, ni nani? Ni mpenzi wake? Ni nani kwenye maisha yake? Sio bana. Ikumbuke kwamba teknolojia imekuwa ikiasili sana washikaji wengi ambao wamekuwa wakikua kwa sasa hivi, lakini the way ambavyo Tiffah anakuwa ni Miaka 10 tu mpaka sasa, lakini komenti za washikaji zimekuwa ni nyingi sana, wakisema kwamba tunasubiria akue, wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz, muda wetu sasa na sisi kuweza kulipiza yale ambayo uliyofanya way back. Bana, hii ni story ambayo inatokea kipande cha South Africa, kipande cha of course South Africa. Sasa maoni ya watu yamekuwa tofauti sana kuhusiana na ukuaji wa Tiffah, the way ambavyo ana glow up kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo limewashtua washikaji wengi wakisema kwamba wakitoa maoni yao. Mimi nitakupitisha kwenye baadhi ya maoni ambayo washikaji wamekuwa wakitoa kuhusiana na kutokana na ukuaji wa kwake Zari the Boss. Kuna moja ya video ambayo iliweza kupostiwa na Zari kwenye peji yake ya Instagram akiwa na dance na Tiffah, then akaandika binti Nasibu and her best, zina emoji fulani hivi ya makopakopa. Sasa comments zimekuwa tofauti sana. Huyu anasema maziwa unatoa wapi? Miaka 10 kanalingana na wakwangu, au ndo vyakula vya kizungu jamani, juzi tu 2015. Huyu akasema kipenzi, mstiri mtoto bado mdogo. Lakini huyu hapa anaitwa Jamii ya emoji za kucheka tu. Lakini huyu mshikaji anaitwa Prince akasema tutafute tu ela. Tiffah anazaliwa na muona kabisa leo hivi kweli. Nakwambia chakula cha kishaiva. Mshikaji anasema chakula kimeshaiva. Huyo anasema kakua sana, nije nichumbie. Huyo anakwambia mtoto wa tajiri Tanzania akawa mdada sasa. Imagine miaka 10 tu watu wameweza kumuona tofauti. Lakini huyo anakwambia beautiful Tiffah. Huyo anakwambia when did she glow, where when did she glow fast? Yani anakuaje haraka haraka hivi, anakula kitu gani huyu? Lakini anakwambia mali mpya imeingia dukani. Washikaji ni kama ameanza kutafuta point fulani hivi kwa ukuaji wa Tiffah. Huyo anakwambia kazaliwa mwaka moja na mwanangu, lakini yuko flati hata kifua wazi anatembea. Huyu anakwambia Zari, protect your daughter from perverts. Huyu anakwambia kwamba make sure Zari unamweka kando kabisa huyo mtoto, kwa sababu macho yamekuwa ni mengi sana. Watu wameanza kutoa macho kwa mtoto ambaye anaitwa Zari Boss Lady, kutokana anaitwa of course yeye anaitwa Tiffah. So washikaji ni kama wameanza kutoa maoni kuhusiana na ishu ya ukuaji wa Tiffah. Moja kati ya watu ambao wametoa maoni yao sana ni of course huyu anasema nimekuwa jamani, kaa watoto nimeona tokea wapo tumboni mpaka leo wamekuwa niko hivi, hatari sana. Huyu anasema hatimaye Tiffah 2013 kalingana na mimi wa miaka 1980. Huyu ana Mama Dangote ana emoji za makopakopa, lakini huyu anakuambia huyu binti nikimuona naona bibi yake mtupu. Anakuambia mimba mpaka unakuwa humu humu kwenye simu yangu, mashallah mrembo. Huyu anakuambia huyu mtoto anakuwa kwenye macho yangu. Anakuambia watoto wanakuwa hawa jamani. Wanasema Mama Dangote mtupu. Huyu anakuambia Tiffah ameanza kufanana na mama yake. Anakuambia Mondi walai ni bora uniue. Anakuambia umekuwa sasa Kwambia niolewe sasa maana nazeeka, huyu mtoto anazaliwa namuona jamani, niwe serious na mahusiano. Anakuambia Mama Tiffah, what you are feeding this our big babies big because as you're glowing so fast on us and making us on all the aunties. Anakuambia in fact you are doing amazing well. Huyu anakuambia huyu mtoto anakuwa anamwangalia hivi jamani, kwambia macho yangu yanaona kafanana na Elizabeth Michael. Lakini anakuambia Tiffah, hivi unajua kwamba kwenu ni Kigoma Ujiji, Buzebeza, mtaa wa Mtaza wa Konoti, barabara ya kwanza, nyumba ya 126. Anakuambia mtoto anakuwa hapa Insta namuona. Sasa washikaji bana ni kama hawaamini ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba ukuaji wa Tiffah umekuwa kama unawashangaza fulani hivi, kwa sababu ni mtoto ambaye ana miaka 10 tu, wameanza kumuona since anakuwa na vitu kama hivyo, na washikaji wengine bana wameanza kusema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu, kiliwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Ni kama washikaji zangu ni kama wameanza kumtolea macho hivi Tiffah Dangote. Sasa Diamond Platnumz ashawahi kutoa maoni akisema kwamba hakikisha kwamba unacheza na watoto wengine, lakini sio kucheza na Tiffah Dangote, kwa sababu huyo ni zaidi ya fire, yani ni moto mkali, usijaribu kabisa.